Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, George Mkuchika amesema atamkumbuka Kingunge Ngombale Mwiru kwa mambo mbalimbali ikiwamo namna alivyokuwa mjamaa alivyoandaa kuwa wanachama. Mkuchika ameeleza hayo leo Jumamosi Februari 3, 2018 wakati alipofika nyumbani mwa Kingunge Victoria kwa lengo la kutoa pole kwa familia hiyo. Amesema amemjua Kingunge miaka 1970 wakati akiwa chuo kikuu Dar es Salaam, na mwanasiasa huyo alikuwa akiendelea kutoa mihadhara wakati huo huo wakiwa wanachama watano, na kifo chake kimemstusha kutokana na mchango wake mkubwa wa kuunganisha vijana.
Kingunge Ngombale Mwiru huyu Matumbo. Mimi ni kabila Makonde, kwa hiyo sisi makabila ni watani. Kwa hiyo Kingunge alikuwa mtani wangu sana, tukikutana tunataniana sana. Sasa kwa bahati, wakati anamzika mkewe, mimi sikuwepo, nilikuwa Mtwara. Jana nikawa nimejiandaa nije kumpa pole mzee Kingunge. Asubuhi ndio napata taarifa kwamba na yeye kafariki. Kwa hivyo mimi nimestuka sana kwa sababu taarifa ya msiba mkewe nilizipata, lakini hizi za Kingunge nilitegemea kwamba jana ningeongea naye, lakini Mungu hakupanga hivyo.
Labda ni kitu gani ambacho watazamaji saizi wanaweza wakawa hawakijui, lakini wewe kwa sababu umetoka naye mbali?
Mimi nataka kusema hivi, kwanza mimi nimemfahamu Kingunge, mimi nimeingia chuo kikuu mwaka 70. Kingunge baada ya pale alikuwa katibu mkuu wa TANU Youth League. Alikuwa mara kwa mara anakuja chuo kikuu kutoa mihadhara, anakuja mara kwa mara kukutana na sisi tuliokuwa vijana wa TANU Youth League. Baada ya pale mimi nilipomaliza chuo kikuu vijana sita wa TANU Youth League tulichaguliwa kujiunga makao makuu ya TANU. Kwa hiyo 73 Machi mimi nimejiunga makao makuu ya TANU. Nikamkuta Kingunge, enzi hizo yuko mwalimu Kivukoni, baadaye alipanda akawa mkuu wa mkoa Singida, muda mfupi akarudi akawa mkuu wa chuo cha chama Kivukoni, akawa mkuu wa mkoa wa Tanga, akawa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Baadaye 82 chama cha CCM kiliporudisha nafasi ya katibu mkuu tukaunda na idara mbalimbali. Kingunge akawa mkuu wa idara ya itikadi. Kwa kusema kweli, wakati ule tunataka kuunganisha vyama, Kingunge alifanya kazi nzuri sana ya kutuandaa wanachama. Nakumbuka mada mojawapo alikuwa anaitoa ni kwamba chama tunachotaka kukiunda tunataka kishike barabara, hatamu za uongozi na nini na nini. Kikubwa nataka niseme kwamba Kingunge alikuwa mjamaa, Kingunge alikuwa anaijua itikadi ya ujamaa, Kingunge alikuwa mwalimu mzuri kiasi kwamba mawazo yake aliyokuwa nayo alipandikiza mpaka sisi tuliokuwa vijana wake wakati huo, na mpaka sasa tunaamini kama alivyokuwa anaamini yeye.
Kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe aliungana na Mkuchika kwa kusema Kingunge alikuwa mjamaa wa kweli na mjasiri wa kusimamia kile anachokiamini. Hata hivyo, Zitto Kabwe ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini alivishauri vyama vya Chadema na CCM kusitisha kampeni kwa siku 3 ili kuomboleza msiba wa mwanasiasa huyo mkongwe.
Pamoja na Azimio la Arusha, nyaraka nyingine muhimu mbili zilikuwa ni mwongozo wa TANU wa mwaka 71 na mwongozo wa CCM wa mwaka 81. Na yote hii yeye alishiriki kama kisima cha fikra katika kuandika na kuhakikisha kwamba siasa ya ujamaa na kujitegemea inatekelezwa vizuri. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo, chama pekee cha kijamaa hapa nchini kwetu, Mzee Kingunge ni inspiration. Ni mtu ambaye mawazo yake na fikra zake zinatufanya kufikiria na kuweza kuona namna gani ambavyo nchi yetu inaweza ikasonga mbele, ikasogea mbele katika harakati zake za maendeleo. Lakini pili ni funzo kubwa kwa vijana, kwa sababu Mzee Kingunge alikuwa ni mkorofi, alikuwa hakubali tu mambo kibubusa, alikuwa ana uwezo hata wa kumkatalia Mwalimu Nyerere. Amepata kukataa hoja ya serikali ambayo alikuwa anaitumikia yeye kama mkuu wa mkoa ndani ya bunge, kiasi kwamba Mzee Kawawa alitembea kwa mguu kutoka Karimjee Hall ambapo bunge lilikuwa linafanya shughuli zake mpaka Ikulu kwenda kumwambia Mwalimu kwamba Kingunge amepiga kura tofauti na msimamo wa serikali, kitu ambacho amevunja ile wanaita uwajibikaji wa pamoja wa ndani ya serikali, na Mwalimu Nyerere akamfukuza kazi Kingunge. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba vijana wanapaswa kuwa inspired na ukorofi wa aina hii wa kuweza kuwa na mawazo tofauti, Na kuweza kuwa na fikra tofauti na kuweza kusimamia misimamo yao bila kujali nafasi ambazo wanazo. Kwa hiyo kuna somo kubwa sana kwake. Na mwisho tu ni wasihi, sasa hivi tuna chaguzi zinaendelea katika jimbo la Kinondoni, na bahati nzuri mzee Kingunge ameasisi Chama cha Mapinduzi, lakini pili amesaidia shughuli za kisiasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati ule wa Ukawa mwaka 2015.
Kingunge amesaidia kuimarisha CCM na baadaye akaisaidia ya Chadema, hivyo sioni busara kwa vyama kuendelea na kampeni. Nawaomba wasitishe leo, kesho na Jumatatu akizikwa wataendelea, aliyesema hayo Zitto Kabwe.
Mzee Kingunge ameasisi Chama cha Mapinduzi, lakini pili amesaidia shughuli za kisiasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati ule wa Ukawa mwaka 2015. Busara ya kawaida inataka vyama hivi vikubwa viwili hapa nchini visimamishe kampeni zao angalau kwa heshima ya mzee, kwa leo, kesho na Jumatatu baada ya kuzikwa. Wataendelea na kampeni zao za kisiasa mara baada ya mazishi ya mzee. Lakini bahati mbaya naona kwamba vyama bado vinafanya kana kwamba hamna lolote lililotokea. Nadhani si sahihi kwa sababu ya mchango wa mzee huyu, kwa sababu ya ushiriki wake katika ujenzi wa nchi, kwa sababu ya ushiriki wake katika siasa za nchi yetu. Kwa ni vizuri kwamba viongozi wa vyama hivi vikubwa wakatafakari upya.